Baada ya mapumziko mafupi, tumerudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni vibaya kupata ujauzito kabla ya ndoa?
Wewe unaonaje?
Kwa mimi pande yangu mimi hata sijui, labda niwatupie mpira hapa watusaidie. Eti mama,
Si vibaya.
Ni inaweza kawa vibaya. Kwa sababu gani? Kama unapata nje, unapata mimba za namna hiyo, unakuta utunzaji wa yule mtoto unakuwa mgumu, kwa sababu yule bwana hakujiandaa na mama hakujiandaa.
tunateremsha watu na tutapandisha watu kama watakuwa hapa kwenye kituo, na mada yetu itaendelea kama kawaida, usitoke. Baada ya kuteremsha abiria, tumerudi tena na mada yetu inaendelea kama kawaida.
Unakuta binti hajapata bado ndoa lakini ana mtoto. Ule unakuwa ni mtazamo mbovu katika jamii. Kwanza katika jamii iliyomzunguka anaifunza nini? Na tunavyojua binadamu ni hawaishi maneno. Hauwezi kuwa unapata mimba kabla ya kuolewa afu watu wakafurahia lile swala wakaona la kawaida. Lile swala sio la kawaida, hasa katika maadili ya Kitanzania.
Kwa kweli jamii yetu wanaopata mimba kabla ya kuolewa haina mtazamo mbaya, kwa sababu sasa hivi vijana wetu waliokuwepo wengi, hakuna mtu anayeoa mwanamke kabla hawajaingia ndani, hakuna hata siku moja.
Binti anapaswa kuolewa ndio apate mtoto.
Hujapata mchumba kukwambia na kuoa, na umri unaenda, na wewe unatamani kuwa na mtoto, unafanyaje hapo?
Una mtu ambaye unamfahamu ambaye ilikuwepo hivi afu jamii ikamwangalia kwa jicho tofauti? Ama kuna mtu hapa kati yetu ambaye alimpa mwanamke ujauzito ama alipata ujauzito kabla hajaingia ndani ya ndoa?
Wapo wengi, wapo wengi.
Wengi.
Na jamii iliwaonaje?
Jamii inawaona kama labda wamekuwa wahuni, wamezaa bila kuolewa. Lakini kuna mwingine ambaye amekuwa hivyo, amezaa, hajapata mchumba, lakini umri wake ulishafikia kuzaa, akaamua kuzaa. Hajatazamwa vibaya na jamii kwa sababu anafanya kazi, anajiweza na anamtunza mtoto wake vizuri.
Na pili, kwa upande wa mwanamke huwa ndo thamani inashuka zaidi endapo hata mtu anataka kuoa, bwana yule ana mtoto alafu alishazaa nje au kipindi hicho kabla hajapata ndoa. Kwa hiyo unakuta hata ule mtu kidogo ile hamasa inakuwa inapungua. Ndio maana unakuta hata leo mabinti wetu kibao tu wapo, lakini ukimuuliza bwana na watoto wawili au na mtoto mmoja, basi yani kila mtu anakuwa yuko hivyo hivyo. Tofauti na yule ambaye hana mtoto, unakuta anakuwa ni mwepesi sana kupata ndoa na mtu kumuelewa kiufupi.
Mtoto ana neno ambalo anasema baba, baba, wakati anaanza kuongea analikosa, lakini lile hata wakati nime experience jambo moja ambao hata watoto wakati wanacheza, watoto wanasema baba atakupiga, lakini yule lazima anakosa ile neno la baba atakupiga, pengine kama wakati wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kuna kitu psychological ambacho mtoto anakikosa sana kwa maana hiyo. Kwa hiyo unakuwa wewe uliyefanya jambo lile unakuwa umetenda dhambi kwa pande nyingi sana. Moja, umemkosesha mtoto haki yake ambaye alistahili kuipata kuwa na baba na yeye wa karibu. Pili, umemkosesha mama na kumpa mahangaiko makubwa sana na kumtumbukiza katika maisha ambayo ni magumu sana.
Yaani msichana anapopata ujauzito, si uwe wa bahati mbaya, uwe wa makusudi, niko usicheke,
Hakuna anayecheka.
Maanake tumetoka kwa sababu umesema wewe mwenyewe umesema huwa bahati mbaya makusudi.
uwe wa bahati mbaya, uwe makusudi, yani inatokana wenyewe, yani jinsi make wanapokutana watu wawili huwa kuna malengo fulani wanayapanga. Na wanapopanga yale malengo huwa wanakaa, huwa tufanye hivi na hivi na hivi na hivi, inatokea. Sasa inapotokea hivi vitu kama vile pale vimetokea, unakuta mtu anakuwa hajajipanga. Ndio maana unakuta baadhi mpaka tunaona watoto wa mtaani hawa. Sio kama watoto wa mtaani wanajitakia. Wale wazazi wao wenyewe wanakuwa malengo yao hawajatimiza.
Kwa hiyo unaniambia kwamba ni umeongelea watoto wa mitaani, lakini wakati umesema ili umeanza sentence yako watu wakacheka kidogo.
Akatukataza.
Alisikitika. Ni kitu ambacho kimekutokea we mwenyewe au ni kitu ambacho kinakuhusu?
Yaani mimi hapa binafsi huwa ndo naona dada zangu mitaani. Yaani kitendekea pale huwa kinanitachi sana.
Labda niulize tu, kwa nini inakuwa kwamba wanaoshutumiwa sana ni kina dada tu, na wakati hii ujauzito hii imeunganishwa ni watu wawili, mwana
Nimefanya tu.
Moja.
baba na mwana mama? Kwa nini mwana mama tu?
Inakuwa vipi unajua? Wasichana wengi wa sasa hivi yani, ni kwa kifupi yani wasichana wengi wa sasa hivi yani maadili yale ya zamani yametoweka.
Na wavulana pia, kwa sababu kila kitu kinachukua watu wawili jamani.
Yaani ni asilimia kubwa sana mimi nimeona kama maadili ya zamani yale yametoweka.
Yeah, ndio.
Sababu msichana wa sasa hivi, mfano kama mimi binafsi inawezekana nikapita hivi, kuna viishara fulani anakuonyesha kabisa, unaona huyu msichana huyu hii ananipa ishara mbaya. Unaona? Kwa sababu mtu anakuwa ndo unajielewa, unabidi kidogo nini unyamazie. Unaona? Lakini kama mtu anakuona Inakuwa mtihani kidogo.
Inakuwaje sasa kwa sisi wanaume ukizaa mtoto nje ya ndoa, yani kabla ya ndoa, kabla hujafunga ndoa, alafu ukazaa mtoto, wewe itakuathiri vipi? Au itamuathiri ile mwanamama tu eti mheshimiwa bana?
Unajua anayeathirika zaidi ni yule dada.
Kwa nini?
Kwa sababu unakuta hakuwa na lengo la kupata ujauzito. Sasa unakuta anahangaika, pengine hana kazi, hata kama anayo haimtoshelezi kulea ujauzito wake mpaka kujifungua na kulea mtoto. Unakuta yule bwana naye anapiga chenga. Unakuta yule dada anapita tu kuhangaika huku kwake, unakwenda hivi anapata maneno makali huku akirudi hivi, kwa yule bwana hamtaki. Unakuta anahangaika tu hapa katikati. Unakuta yule mama anateseka. Ndio maana unakuta mwanamke yule ndio anayeumia zaidi kuliko yule baba.
Kama kawaida huwa wakati mwingine tunabadilisha, badala ya ile kucheka tunaenda kupata mistari. Twende tukamtazame PDMC.
Yeah, P the MC.
Bantu Music.
Ndani ya Minibuzz. Aha, yeah. Kwenye mahusiano wengi wanaingia kwa uhakika na mipango mingi ya kuwa pamoja kimaisha, wafunge ndoa, bonge la harusi na kadhalika, ila ghafla inatokea tu mipango kuharibika. Hiyo sio sababu ya kutotimiza ndoto, kuwa baba na mama kwa kujipatia mtoto. Sionekane kosa wakibebeshana mimba, kikubwa ni vishawishi vya usaliti kuvishinda. Mradi wawe tu na malengo kwa familia, amani tawale na upendo malezi pia. Hivyo ndo vitu vyenye nguvu ya kweli, vikiimarishwa huwa ni ngumu kufeli. Yeah.
Unaona?
Nampenda sana.
Hata mimi nakubali sana ile misiki yake. Engaraibu. Tumeshaona hiyo mistari, sasa mada inaendelea. Labda ni kitu gani ambacho kingefanyika au mkakati gani ufanyike ili kuepusha hii wanawake kushutumiwa kupata ujauzito kabla ya ndoa ili mambo yakwende sawa sawa?
Mimi naona kwa upande wa wazazi wanaweza kutoa elimu ya kijinsia kwa watoto wao. Wakitoa elimu ya kijinsia kwa watoto wao, swala hili la kupata mimba kabla ya ndoa linaweza kuepukika kirahisi.
Wanaume wenyewe bado wamekuwa wako kwenye dilema, wako kwenye njia panda, hawana maamuzi yale ya kuyachukua. Unaweza ukamwambia hivyo atoe elimu ya kijinsia, baba mwenyewe anarudi usiku wa manane, wewe ndio mama, labda umekwenda kazini umerudi, unapaswa wewe uangalie hiyo familia. Baba hata ukimwambia mengine kama inakuwa kama sawa umemtwangia tu maji kwenye kinu.
Inawezekana anachelewa sana, kwa hiyo mama ndio siku zote, au pengine wote wanafanya kazi, mtoto anabaki na dada wa nyumbani peke yake, ndio anashughulikia kulea watoto. Kwa hiyo unakuta mfumo unavurugika, lakini tuchukue muda wazazi, turudi tukae na watoto, tupate muda wa kutosha kabisa wa kukaa na watoto, kuhakikisha tunaongea nao. Baba, usijifanye kwamba una shughuli nyingi sana uonekane kabisa, hapana. Uchukue muda uonekane sana nyumbani kwako ili uweze kuongea na familia yako. Kuna mambo mengi ambayo baba kama baba inabidi uchukue nafasi ya kurekebisha, na mama kama mama uchukue nafasi.
Sawa.
Sio mama unafanya kazi siku zote uonekane, baba unafanya kazi siku zote uonekane, mnaonekana labda Jumapili.
Sawa.
Hiyo kidogo inasababisha madhara mengi sana, ikiwa pamoja na hiyo tunayoizungumza sasa hivi.
Sawa. Sawa.
Yes. Kama kawaida vile watu ambavyo wamesema, wanasema hivi, watoto wanahitaji kuanza kufundishwa tangia wakiwa bado wadogo, lakini masara ya kupata mjamzito wanasema imewaponyoka. Sio kweli, wao wenyewe ndio wanakuwa wanapanga mpaka ikatokea.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wangependa nao kutoa hoja waende wapi Masai?
Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook, hapo toa hoja yako, na kama unataka kesho ukuwe mojawapo katika kujadili mada zetu, hapo utaona ramani kwamba kesho tutakuwa wapi kwenda wapi.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pop.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Msata. Mada yetu ijayo inasema watu wana maoni gani juu ya mauaji ya tembo? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mauaji ya tembo mimi nachukulia kwa kweli ni kitendo kibaya sana kinachofanywa na hao wenzetu majangili.
Wanyama wanapungua kama wewe unavyoona wenyewe, tembo wanakufa, wanauawa na majangili, kwa sababu utawala ulioko hapa ni mbaya.
Tunaharibu vivutio vya utalii, ina maana tutakuwa hatupati watalii katika nchi yetu.
Hifadhi ya wanyama ikiwa nzuri, tunapata watalii kwa wingi na hela inaingia kwa wingi katika Tanzania yetu.
Na washauri kama anafanya hicho kitendo bora waache, ili tupate tu na sisi tupate maendeleo ya mbele.
Athari ni kwamba maliasili kama maliasili wanapotea. Kwa mfano tembo, wao unajua kabisa wanazaliana ni wachache.
Baada ya hiyo Buzz Pop kitu gani kinaendelea?
Tembeleeni mambo ya mitandao ya kijamii, unaingia Facebook unatupata kama kawaida. Kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.